Inakuja kweli? Mtu anakata hivi eh? Eh? Hmm? Sasa hii ni nini? Kiangalia hivi. Hmm? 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 Hii hali gani? Huu moto. Na imekata hii nyama mpaka ndani. Hmm? Hakuna kitu. Hmm. Kwa hiyo steki yote hii mpaka humu ndani. Hela hakuna kabisa. Ambayo anadai kwamba limeambiwa kufikia sehemu ya kusema kuanza kukatakata ng'ombe. Kwa hiyo sehemu yenyewe anayodai ni hapa. No. Kwa hiyo hapo tufikiria hakuna kitu ambacho unaweza
Twende.
nani imechoma, angalia imekusanya majani yake yote imeunguza. Angalia kama hapa kashaunguza. Hapo utasema kila sehemu kaunguza, kila sehemu kaunguza. Hapo unaweza kuna sehemu kitu kimeliwa.
Ng'ombe 12 mali ya mkazi Seif Lukake wa kijiji cha Visakazi kata ya Ubena halmashauri ya Chalinze Bagamoyo mkoani Pwani wameshambuliwa kwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo watatu kuvunjwa miguu katika kijiji cha Visakazi. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Jumanne ya Septemba 10 kijijini hapo. Inadaiwa kwamba mifugo hiyo imeingia kwenye shamba la mkazi aliyetajwa kwa jina moja la Daudi, mtoto wa mzee Selemani, na kuwafanya uharibifu kwenye shamba. Wakizungumza na waandishi wa habari eneo la tukio, Surian Sosopi, mwenyekiti wa chama cha wafugaji CCWT kata ya Ubena, amesema kuwa alipewa taarifa za kuwepo kwa tukio hilo ambalo limefanyika mbele ya Seif mmiliki.
Surian Sosopi, mwenyekiti wa chama cha wafugaji Visakazi.
Suriani Sosopi, mwenyekiti wa chama cha wafugaji CCWT kata ya Ubena, yeye anaelezea namna ya mkasa huo.
Mimi naishi hapa na ndio mwenyekiti wa wafugaji wote. Ili tukio lilivyotokea la kukatwa kwa ng'ombe nimelipata leo asubuhi, nikafika hapa ambao sehemu ng'ombe ambazo tukio limetokea na kukatwa. Baada ya kufika hapa, katika kuhojiana ndio nikagundua kwamba ukoo wa Sere ambao naweza nikasema ni ukoo kwa sababu ni watoto wake pamoja ni yeye, ndio mimi nimekuta hapa. Nilipofika tu nimekuta polisi wamemkamata pamoja na watoto wake wawili na yeye mwenyewe Sere, wakiwa wao ndio wanatuhumiwa kwamba wamekata hizi ng'ombe, na ndio zile ng'ombe nilizokuwa nazionyesha kule kwamba zimelala. Sasa hivi ng'ombe tatu zile zimelala, haziwezi zikainuka, ina maana hakuna jointi zote za miguuni zimeshakatwa, na hizi ziliopo hapa zote kila ng'ombe ina jeraha, zingine zina kiunoni, mkononi hapa, zingine jichoni. Kwa hiyo kila ng'ombe hapa ziliopo hapa mbele yangu mgongoni kwangu zina majeraha. Kwa hiyo cha msingi mimi naomba, mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha wafugaji ndani ya Visakazi hii, tukio kama hili sijapendezeshwa nalo wala imenisikitisha na imenihuzunisha sana, kwa sababu hii ni dalili ya uvunjifu wa amani. Mwenye mifugo asingekuwa ni mtu mwenye busara kwa hali kama hii, kwa sababu inasadikika zimekatwa mbele ya macho yake, anashuhudia ng'ombe zake zikikatwa. Je, naye ingechukua uamuzi mwingine, ingekuwa hapa hatuzungumzii tena mambo mengine. Kwa hiyo kitendo hiki na kilani na nikikemea kwa nguvu zote na
Ramadhani Kiku, ofisa mtendaji wa kijiji cha Visakazi kata ya Ubena Bagamoyo Pwani, yeye naye hakuwa nyuma kuelezea sakata la kukatwa mapanga kwa ng'ombe hao.
Daudi kwa kunitaarifu kwamba shambani kwake kuna ng'ombe. Mimi nilichokifanya, kwa kuwa ni usiku, nikaagiza askari mgambo waje wamsaidie, na niliwaambia kwamba wakae wabaki nao mifugo mpaka mwenyewe atakapopatikana. Kulipokucha asubuhi, ikabidi niwasiliane nao tena askari mgambo, je, mwenyewe ameshafika? Akaniambia bado. Sasa nikamtuma mwenyekiti wa kamati ya kusuluhisha migogoro ya wafugaji na wakulima, mzee wangu Luka Mwamenda, naye amefika. Walipofika hapa pamoja na wajumbe, wakaingia hatua ya kuwasuluhisha ili kuwapatanisha kuhusiana na habari za mifugo kuingia kwenye shamba lake, lakini wakakosana.
Neno la kukosana limekuja baada ya mwenye shamba kutaka anadai apewe shilingi milioni 1. Sasa mwenyekiti ikabidi atoe taarifa kwangu kwanza, huku bwana jamaa anataka milioni 1. Nikamwambia hapana, kama ni hivyo ndivyo basi nitamtuma afisa kilimo aje ili afanye tathmini tupate hesabu sahihi ili malipo yafanyike. Kabla afisa kilimo hajafika, afisa kilimo alikuwa kwenye msiba na akaagiza kama ni hivyo basi mwenyekiti wa kamati pamoja na wajumbe wako chukueni karatasi mdhamini mifugo iondoke, alafu tutakuja kufanya tathmini ya uharibifu. Sasa waliposikia hivyo ndio mtoto wa Selemani anaitwa Daudi akaamua kuchukua panga akaanza kufyeka mifugo. Kwa kweli wamekatwa ng'ombe 11, ng'ombe watatu kama.
Naishi Bwawani.
Kwa upande wake, Sefu Lukake, mmiliki wa mifugo hiyo iliyokatwa na mapanga, akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kutoka kwenye kituo cha polisi cha Mdaula, amekuwa na haya ya kuelezea kuhusiana na tukio hilo.
Ni mwenye ng'ombe wale ambao walikamatwa kwenye wanasemekana wameingia kwenye shamba. Leo asubuhi nilipata simu ya Abdu Masembe kwamba ng'ombe wangu wameshambuliwa maeneo, kwamba wameingia kwenye shamba. Baada ya hapo vijana wangu walifika ambao ni wasimamizi wa wale ng'ombe na nikawaruhusu kuendelea na maridhiano. Walikuta serikali ya kijiji imeshafika, uongozi wa kijiji, mtendaji na kamati ya maridhiano, ikawaruhusu waendelee na utaratibu. Baada ya hapo nilipigiwa simu kwamba walishindwa kuelewana vijana wangu na yule bwana. Yule bwana alitaka milioni 1 ili aweze kuachia ng'ombe. Nikawaambia basi mtafuteni bwana shamba afanye tathmini, ili tathmini ile mimi niko tayari kuilipa. Lakini yule bwana alikataa, amekataa ng'ombe athaminiwe na alikataa bwana shamba asifanye tathmini kwenye ile shamba. Yeye anachotaka ni milioni 1 tu. Na ng'ombe walikuwa wamekutwa wamezuia kwenye majani, kwamba anadai kwamba majani yale yapo kwenye eneo lake na sio mazao. Baada ya hapo kamati ilinipigia simu. Kaniuliza sasa tufanyaje? Nikamwambia basi mtafuteni bwana shamba ili tathmini ifanyike. Ilikuwa muda wa saa 3 mpaka saa 5 nikapigiwa simu kwamba bwana, sasa kilichotokea huku, yule bwana amechukua bunduki na mapanga na vijana wake na kuanza kushambulia ng'ombe. Ni kweli ng'ombe walikatwa. Pigiwa simu nikaenda kituo cha polisi nikatoa taarifa na kuchukua polisi, tukaendekea huko kwenye tukio ambao ng'ombe tulikuta ng'ombe 12 wamekatwa tayari, wote wako chini. Na pia tuliwakuta wale waliowashambulia wale ng'ombe wakiwa na bunduki na mapanga yao, wakithibitisha kwamba wao kweli ndio waliokata. Lakini ninachoshukuru Mungu kwamba hakuna vurugu iliyotokea, kwa sababu vijana wa Masai Morani walikusanyika, lakini wapigia wazee simu kwamba wajitahidi kuwazuia ili tatizo lisitokee, fuate sheria, kwa sababu sheria inaweza kutusaidia pasipo vurugu kufanyika. Mkamata anaitwa Sere Mtonga, Daudi Selemani na kijana mwingine wa Selemani Mtonga, na wako kama wanne ambao tumewakamata. Kwa jamii ninachokisemea, tujaribu kufuata sheria, kwa sababu kama ng'ombe ameharibu na mwenye ng'ombe amefika na yuko tayari kulipa, basi kama tunashindwa kuridhiana mimi na mkulima, lakini basi kamati zile zipewe nafasi ya kufanya kazi, na pia wataalamu wetu wapo bwana shamba wanaweza wakatusuluhisha pia, wakafanya tathmini na tukalipana kwa amani, kwa sheria mkononi. Tisha sana. Lakini pia naishukuru upande wa wafugaji kwamba hakuna vurugu iliyotokea. Wazee walisimama na msimamo na kuzuia vijana wasifanye vurugu. Nashukuru Mungu sana kwa hilo. Japo kwa vijana wangu walishambuliwa na wale waliokata ng'ombe.
Naitwa Baraka Sefu, nilikuwa mmojawapo katika tukio lililotokea. Nilishambuliwa na kushikiwa gobole kuwa nimetishiwa maisha, na ng'ombe walikamatwa kwa usiku wa jana, wakaanza kushambuliwa muda saa 5 kukatwa katwa. Kilichoendelea mimi nilipokamata walimpeleka moja kwa moja kituoni kwanza kutoa taarifa kuwa ng'ombe wameshambuliwa. Kilichoendelea ndio hicho.
Majina.
Mimi naitwa Luka Ole Muminda, ni mwenyekiti wa kamati ya usuluhishi kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo mimi niliitwa kwenda pale nikakuta wameshajaa mgambo na wenye ng'ombe, nikajaribu kuwasuluhisha, nimeshindwa, na nikamuomba kwamba nidhamini zile ng'ombe ziondoke, mwenye ng'ombe afike, akakataa. Pale pale nikaona wanatoka na mapanga na bunduki kutaka kumvamia yule kijana na kuanza kukata ng'ombe pale pale. Kwa hiyo mimi pale nikaamua kujiondokea na kumkimbiza huyo kijana aliyeumizwa kufika naye ofisini. Hayo ndio ya kwangu.
Naitwa Semwako Makairo, ni mkazi ya Visakazi. Mimi ni mjumbe ya baraza la usuluhishi Visakazi. Jana tulipata taarifa kwamba ng'ombe zimeingia kwa ndugu Sere ambaye ni shamba lake la mtoto wake. Asubuhi leo saa 1 mwenyekiti wetu Luka wa kamati ya usuluhishi alikuja hapa jana leo saa 1 asubuhi. Baada ya kufika hapa akajaribu kufanya usuluhishi. Kilichotokea.
Sada Mdeka ni mjumbe wa kamati ya usuluhishi kati ya wafugaji na wakulima. Kiukweli katika tukio hili mimi limenisikitisha, maana huyu baba kila siku tunamwambia tukienda kusuluhisha, namkuta yeye ameshafika. Akiulizwa yeye amewahi pale kama nani, anakwambia yeye anatetea wakulima wake, na kila ukifika pale yeye ni kichochezi kikubwa kabisa kwamba wapige hawa, si hatutaki, tunataka waende walikotoka. Ukimwambia usifanye hivyo.
Kwa majina naitwa Malilo Daniel Simtoe, afisa kilimo na mifugo kijiji cha Visakazi, kata ya Ubena.